Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana,
Hujambo? Je, umewahi kusikia kuhusu mfalme aliyejitoa akafa kwa ajili ya watu wake? Kawaida wananchi huwa ndio wanakufa wakijaribu kuyaokoa maisha ya mfalme wao. Lakini katika Biblia tunaliona jambo lililo tofauti kabisa. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 22 kifungu cha 7 hadi cha 16. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilipasa kuchija Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, "Nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila." Wakamwambia, "Wataka tuandae wapi?" Akawaambia, "Tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji. Mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye, na mtamwambia mwenye nyumba, Mwalimu akwambia, kiwapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Ni wakati wa Pasaka na tunamuona Bwana Yesu akijitayarisha ili kula Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Lakini wanapokula Pasaka anafanya jambo ambalo halikuwa la kawaida. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 26 kifungu cha 26 hadi cha 28. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu." Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi." Damu iliyokuwa ikimwagwa katika Pasaka ilikuwa damu ya wanyama. Lakini hapa tunamuona Bwana Yesu akikitoa kikombe na akishukuru na kuwapa wanafunzi wake na kuwaambia hivi, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu." Yaani hasemi damu ya mnyama, hasemi damu ya buzi au ya dama, anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kama nilivyosema, ulikuwa ni wakati wa Pasaka, na Bwana Yesu alikuwa akila Pasaka na wanafunzi wake. Na walipokuwa wakila pamoja, alikuwa anajiandaa ili kutolewa akiwa Pasaka, ili kuitimiza Pasaka. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Marko mlango wa 15 kifungu cha 42 hadi cha 45. Hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa.
Akamuita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti. Tunamuona Bwana Yesu akiwa amesulubiwa na akiwa amekufa, na tunamuona Yusufu akiomba apewe mwili wake ili aende kuuzika. Katika kifungu cha 42 tumesoma hivi: hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Yaani tunaonyeshwa ya kwamba siku ambayo Bwana Yesu alisulubiwa ilikuwa siku iliyo kabla ya Sabato. Sabato ilikuwa siku ya Jumamosi, na kwa hivyo siku iliyo kabla ya Sabato ni siku ya Ijumaa. Na hiyo ndiyo siku wanyama walichinjwa wakatolewa sadaka wakati Waisraeli walikuwa wakisherehekea Pasaka. Hapa tunamuona mwana-kondoo ambaye ni tofauti na wale wengine ambao walikuwa wakitolewa sadaka, kwa sababu huyu si mnyama, huyu ni mwana-kondoo wa Mungu. Na huyu mwana-kondoo wa Mungu anatolewa sadaka wakati wa Pasaka. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka, usome mlango wa 12, utaona pale ambapo Pasaka ilianza. Ni wakati wana wa Israeli walipokuwa watumwa katika nchi ya Misri, na wakaambiwa wamchinje mwana-kondoo na ili wakombolewe kutoka kwenye utumwa kwa damu ya mwana-kondoo. Na kwa kweli walimchinja mwana-kondoo, na kwa damu yake wakakombolewa kutoka kwenye utumwa wa Misri, wakawa huru. Huyo mwana-kondoo aliyechinjwa ili wana wa Israeli wawekwe huru, wakombolewe kutoka kwenye utumwa, alikuwa picha ya mwana-kondoo wa Mungu. Badala ya kutoa sadaka ya mnyama, tunaona Bwana Mungu akijipatia mwana-kondoo. Isaka na Ibrahimu walipokuwa safarini wakielekea mlima Moria ili Ibrahimu amtolee Mungu sadaka, yani ili amtolee Isaka akiwa sadaka. Isaka alitazama akaona kuni wanazo, lakini hawana mwana-kondoo wa kutolewa sadaka. Na akamuuliza baba yake Ibrahimu pale ambapo wangemtoa mwana-kondoo. Lakini Ibrahimu akamjibu akamwambia, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka. Unaweza kusoma Mwanzo 22 kifungu cha 8. Na kwa kweli walipofika mlima Moria, na Ibrahimu akawa anamtoa Isaka amtolee Mungu sadaka, Mungu alijipatia mwana-kondoo. Ibrahimu akamtoa mwana-kondoo badala ya mwanawe Isaka. Unaweza kusoma Mwanzo 22 kifungu cha 13. Sasa tunamuona Bwana Mungu akiwa papo hapo, akiwa katika mlima Moria, yaani akiwa mahali ambapo alijipatia mwana-kondoo. Na tunamuona akijipatia mwana-kondoo. Lakini huyu si mwana-kondoo mnyama, huyu ni mwana-kondoo wa Mungu, ni Mungu mwana. Na tunamuona akitolewa sadaka katika wakati wa Pasaka. Lazima damu imwagwe ili tuweze kusafishwa. Neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 9 kifungu cha 22 linasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ili tuweze kusafishwa na kulipata ondoleo la dhambi, lazima damu imwagwe. Na namshukuru Bwana Mungu kwa sababu damu ilimwagwa, damu ambayo si ya mnyama. Hebu tusome Waebrania mlango wa 9 kifungu cha 11 na cha 12. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, Kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Yaani Bwana Yesu akiwa kuhani mkuu na akiwa mwana-kondoo wa Mungu kwa wakati mmoja, alitoa sadaka ya damu yake, na kwa hiyo damu yake mwenyewe akapaigia patakatifu pa patakatifu mbinguni. Tunaambiwa kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kuhani mwanadamu alikuwa akipaigia patakatifu pa patakatifu hekaluni hapa duniani, lakini Bwana Yesu tunamuona akiingia patakatifu pa patakatifu mbinguni. Kuhani mwanadamu alikuwa akipaigia mahali hapo mwaka baada ya mwaka, yaani aliingia mara nyingi, kwa sababu damu ya mnyama haikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi, ilikuwa inafunika tu. Lakini mambo ni tofauti kwa mwana-kondoo wa Mungu. Tunaambiwa kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu. Yaani yeye haingii mahali hapo mwaka baada ya mwaka, aliingia mara moja tu, na hiyo ikatosha. Sasa tunaweza kusherehekea. Neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho mlango wa 5 kifungu cha 7 linasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa doge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, na huyo ni mwana-kondoo wa Mungu, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kunayo hadithi ya mmea ambao ulikuwa umewasumbua watu sana katika kijiji fulani. Katika kijiji kimoja kulikuwa na mmea, na mmea huo ulikuwa umewasumbua watu wa kijiji hicho sana. Ulikuwa wenye miba, na hiyo miba ilikuwa imewaduga watu na wakawa na vidonda vibaya sana. Na mmea huo haukusubua watu tu, hata wanyama walisubuka sana. Kulikuwa na wengine ambao walikuwa wamedugwa macho na wakawa wamepofuka, yaani wakawa wamekuwa vipofu, hawangeweza kuona. Watu wakawa wanauchukia huo mmea, na wengine hata wakawa hawataki kuuona. Katika kijiji hicho hakukuwa na majembe, hata hakukuwa na sururu. Vyombo ambavyo watu wa kijiji hicho walikuwa wakitumia kwa kufanyia kazi vilikuwa ni visu vidogo sana. Watu wakakatakata mmea huo kwa visu, lakini mmea haukuisha. Wakajaribu kung'oa kwa kutumia visu, lakini hawakufaulu. Mmea ukaendelea kuwasumbua, na hata wengine wakaamini ya kwamba huo mmea ulikuwa laana, na wengine hata wakasema huo mmea ulikuwa umejawa na pepo wachafu. Watu wa kijiji hicho walipokuwa wamesubuka sana, waliupata ujumbe ya kwamba watajengewa barabara, na wakaambiwa ya kwamba barabara itapitia pale ambapo mmea huo ulikuwa. Watu kusikia hivyo, wengine wakawa wanasema ya kwamba wajenzi wa barabara watamalizwa wote, yaani wote watamalizwa na huo mmea, wote watakufa. Wakati ulifika na barabara ikawa inajengwa, na ilipokuwa ikijengwa, tiga kubwa likaja likaung'oa huo mmea, na pamoja na kuung'oa likauinua, likauweka katika lori kubwa.
Mmea ukabebwa ukaondolewa, na mahali ulipokuwa pakamwagwa mchanga kutoka mbali, na mwishowe pakawekwa lami. Yaani barabara waliojengewa ilikuwa barabara ya lami. Watu walipoyaona hayo, wakawa wanashangilia wakisema, tinga tinga liliung'oa mmea mara moja tu na tukausahau. Naye mwanakondoo wa Mungu kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, na alipofanya hivyo akawa ametoa sadaka ya kutosha ili tuweze kulipata ondoleo la dhambi. Tuseme nini basi? Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza kifungu cha 6 na cha 7. Kwa sababu ya sadaka ya mwanakondoo, wokovu tunaupata kwa njia rahisi sana. Tunaupata kwa neema, kwa njia ya imani. Unaweza kusoma Waefeso mlango wa 2 kifungu cha 8 na cha 9. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Muamini na hakika utakobolewa. Utakobolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Utafanyika mwana wa Mungu na utaishi na Bwana Mungu mbinguni milele. Bwana akubariki ukifanya hivyo. Shalom.